Msisimko wenyewe sasa. Huko ndo kufurahia kila sekunde ya msisimko, ndio huko jana tukashuhudia juu ya Muungano Cup. Lakini pia kuna burudani za tamthilia bomba kila siku, ni wewe tu kuchagua unataka namna gani. Umeona eh? Kwanza kuna Kombolela, lakini pia kuna Mzani wa Mapenzi. Hii unaipata Ijumaa hadi Jumapili ndani ya sinema zetu. Unakutana na mapenzi na drama kwa wingi. Familia ya Mzee Kikala pale tunaishuhudia kupitia kwenye Kombolela na namna ambavyo safari nzima ya maisha yao pale ndani inaonekana, namna ambavyo na vitimbwi vya hapa na pale kwa familia yenyewe vinavyoendelea, basi unavishuhudia kupitia kwenye tamthilia hii ya Kombolela. Lakini pia bana iko Tufani, lakini tamthilia ya Kiki vile vile, hii unaipata Jumatatu hadi Alhamis ndani ya sinema zetu. Hapa unakutana na ushindano wa mapenzi na njama kali za kutosha kabisa kupitia tamthilia hizo. Lakini kwa wale wenzangu na mimi kupenda mapigano na nini, wafalme wafalme, mikuki, mishale ya kutosha kabisa, basi The Great Seljuks bana itakuwa ni kwa ajili yako. Saa 4 usiku hii ndani Azam 2 unatazama historia ya kutosha, vita, usaliti wa kifalme uko ndani yake. Yote haya bana ni kupitia Azam TV. Sasa wewe cha kufanya usikose kabisa msimu wa moto wa burudani. Lipia kifurushi chako sasa hivi cha Azam TV na uweze kujihakikishia kwamba haukosi hata sekunde moja ya msisimko huu. Na Azam TV wanakuambia kiwashe. Unasubiri nini sasa hivi? Wewe kiwashe ili uweze kupata msisimko huo mzuri kabisa, upate burudani na mambo yakae sawa bin sawia. Sasa ngenga za siasa ndizo ambazo tuko nazo sasa hivi kuweza kufahamu yapi ambayo yanazungumzwa na Samson Charles akizipiga ngenga na wapiga ngenga. Lakini nikumbushe tu kwamba ngenga za siasa ni mitazamo binafsi ya wachonga ngenga, si msimamo wa kituo au watangazaji, ni misimamo binafsi ya wapiga ngenga. Karibu sana kuweza kufahamu ngenga leo hii ni jambo gani hasa ambalo linamulikwa na yapi ambayo wanazungumza wapiga ngenga.
Ngenga za siasa.
Karibu sana, hizi ni Ngenga za Siasa. Mwenyeji wako ni mimi Samson Charles. Wapiga ngenga za siasa wengi ambao maoni yao sio msimamo wetu hapa East Africa TV na Radio wanasema ya kwamba baadhi ya viongozi na baadhi wanaotia nia huwa wanatengeneza matatizo waje kuyatatua. Wanatengeneza matatizo, umeme unakuwa hamna, afu wanakuja tena na ahadi, jamani nitawaletea umeme. Yaani matatizo yanatengenezwa ili tuje kuambiwa jinsi ambavyo yatatatuliwa. Hali hii ikoje? Kumbuka hizi zinabakia ngenga za siasa kwa sababu siasa ni sehemu ya maisha. Karibuni sana hapa studio, nipo na wapiga ngenga kunako Chadema. Karibu sana.
Asante brother Sam. Naitwa Victor Matungwa, ni mjumbe wa Bavicha, jimbo la Kinondoni. Kwa mfumo wa
Nitarejea. Mbona nataka kumrarua mapema huyu kijana hata hajatambulisha eh?
anafahamika.
Unataka umwanzishie? Karibu sana kutoka CCM.
Asante sana, amesema nafahamika. Majina yangu ni Elia Mrewa, ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Sasa naona unalo leo kwa sababu kwanza alianza kuelezea. Karibu sana Victor.
Asante. Lengo la kuanzisha Chama cha Mapinduzi lilikuwa lengo la kusaidia wananchi, ila sasa hivi kimekuwa cha kugandamiza wananchi. Ndio maana umekuta kwamba wanatengeneza matatizo wenyewe wenyewe wanayatengeneza, na alafu wao wanakuja wanayatatua. Yaani unakuta kwa mfano kama sasa hivi Dar es Salaam kuna changamoto ya maji. Yaani jiji la kibiashara ambalo lenye watu wengi, ambao zinafanya biashara nyingi, hakuna maji. Ukienda Kinondoni, yani maji sasa hivi watu wanaamka saa 8 ya usiku. Saa 8 ya usiku.
Wewe binafsi unapoishi vipi?
Maji hamna.
Wapi unakaa?
Mimi naishi Kinondoni. Kinondoni maji hamna.
Mna struggle maji.
Na kutoka Kipeni napoishi ni kutoka pale kwenda Muhimbili kilomita 1. Kutoka pale kwenda Masaki kuna kilomita 1 nao. Yaani ipo katikati, maji hamna. Sasa hapo jiulize, yani kwamba hapo ndo upo Dar es Salaam. Je, mtu alikuwa Mtimbira huko inakuwaje? Kwa mfano nilikuwa namuona juzi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alikuwa Mwanga kwa kaskazini. Walikuwa wanazindua mradi wa maji. Sasa unajiuliza kwamba tena vijana wanapiga sana makofi, mama anazindua mradi wa maji, anatimiza ahadi kwa wananchi. Yaani nchi ambayo imepata uhuru miaka 60 iliyopita, leo hii tutazungumzia kwamba Swala la maji, je, tutafika lini swala la vijana kupata kujifunza teknolojia kuendana na wakati? Yaani unaona kabisa maendeleo tunayafanya leo tulitakiwa tufanye miaka 60 iliyopita ambayo hata mkoloni tunamuondoa aliyafanya. Kwa hiyo mimi nikiona Chama cha Mapinduzi na ule chama ambacho kimechoka na hakina pumzi ya kutufikisha tunapotaka.
Elia, hapo vipi?
Na. Mimi sijajua huyu yupo Kinondoni ipi na yupo Dar es Salaam ipi ambayo analalamika kwamba maji yanakuwa yanasumbua. Anasema maji hayatoki kabisa. Mimi ninachofahamu ni kwamba maji yapo. Afu kingine ambacho hakifahamu ni kwamba sidhani kama kuna mwanasiasa ambaye anaweza akaja alitengeneza bomba kwa kutumia pesa ya serikali akaja akaliharibu ili aje aombe kula kwenu kwa kulitengeneza tena. Hakuna mtu ambaye hana akili kiasi hicho. Kingine unaongelea watu ambao wanapata ridhaa na wananchi ni wabunge na madiwani. Mbunge na diwani sidhani kama ana muda wa kuja kuharibu kitu cha serikali, yani kuharibu maji, kuharibu nini. Kwa hiyo kitu ambacho anakisema ni kitu ambacho hakipo kabisa. Mimi ninachofahamu ni vijiji vingi sasa hivi vimefikiwa na mradi wa maji, vijiji vingi vimefikiwa na mradi wa umeme. Watu wengi sasa huko kijijini sasa hivi. Mimi hata bibi yangu yupo Dodoma ndani ndani huko, lakini ukimpigia simu bibi yangu yuko hewani sasa hivi, hanaambii nimeenda kuchaji simu sehemu fulani, umeme tena kwa bei rahisi kabisa, 25,000 bibi yangu kaingiziwa umeme ndani. Sasa hivi anaishi vizuri kabisa. Maji Dodoma, Dodoma inafahamika kama jangwa, Dodoma ndani ndani. Sasa hivi nikienda nyumbani mimi vizuri kabisa, yani maji yapo, kila kitu kipo. Hasa anaposema kwamba anatengeneza matatizo, au mara nyingi ni wapinzani. Hao waga wanakosaga kazi, wanaingia kwenye mitandao ya kijamii wanaanza kuandika andika vitu vya ajabu ajabu ambavyo huwezi kusema eti wanakosa maji. Anasema miaka mingapi ya uhuru? Maji yapo. Je, miaka mingapi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuanzishwa? Toka 92 huko tumeanzisha vyama vingi. Leo tunaongelea Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Matawi yanafungwa kule kwa sababu ya kodi nini na nini na nini. Wanashindwa kuendesha hata miradi yao wenyewe.
Kumbe kuna jinsi mnachemsha nyewe wenyewe kabla mjachukua nchi.
Dada Sam, ngoja nikupe kitu kimoja. Unapozungumzia Chadema nchi hii, jua unazungumzia ni lidude likubwa. Chadema sio chama cha kawaida. CCM nchi hii ana ardhi yoyote aliyowahi kununua. Hizo ardhi zilikuwa za enzi hata vyama vya ushirika huko. Hizi ni mali za ambazo za wananchi wameziozi. Kwa mfano ukizungumzia kama uwanja wa Biafra, Biafra ulikuwa ni uwanja wa serikali, sasa hivi wakaja wakipeka katikati wakauozi, wakafanya ni mali ya CCM. Umeona? Kwa sababu kama unakumbuka uwanja wa Biafra, Biafra tu unapozungumzia ulikuwa uwanja unatumika na vyama vyote kufanyia mikutano. Baada ya miaka ya Magufuli uwanja ukabadilika matumizi, kwamba uwanja na CCM. Kwa hiyo CCM nchi hii hawana mali yoyote ambayo waliwahi kununua. Jana tumeona tu kwenye miradi yayo kuna ilikuwa ni Ubungo, Shina wametaka kuiba mali ya mwenzao. Kwa hiyo ndio michezo yao. Lakini Chadema mali zote anazozitafuta au vyama vingi vya upinzani unaviona majengo yao mengi. Ukizungumzia ACT, ukizungumzia Chadema au vyama vyote ni wananchi wanaopenda kile chama chao ndio wanachanga, wananunua zile mali. Kwa hiyo huwezi kufananisha na CCM. Kwa mfano, kwa mfano mdogo, yani kwa swali ya kawaida, yani CCM wanamiliki viwanja vingi kushinda serikali. Wewe utakumisha uona wapi duniani? Yani chama cha siasa kikamiliki viwanja vingi hata vya mpira kushinda eti kushinda serikali. Ushakuona wapi? Sijui wana Kirumba, sijui wana nini, wamepata wapi? Waliuziwa na nani?
Eti
Hatuambie waliuziwa na nani zile mali?
Kijana hana hoja za msingi kabisa za kunikalisha
kwani?
Anijibu sio zile mali.
hapa. Kijana hauna hoja za msingi za kunikalisha kuendelea kuongea na wewe kwa sababu gani? Anaambia mradi hata mmoja wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tunapoongelea CCM tunaongelea ofisi nyingi sana ambazo wanapangisha mafremu mengi sana. Ukienda sehemu nyingi za ofisi za CCM utakuta kuna fremu wanapangisha. Tunaongelea miradi mingi sana ambayo CCM wanayo. Leo ukikaa unaanza kusema eti ni vya wananchi, hapana, unakuwa unakosea. Hebu tuheshimu basi jitihada za Chama cha Mapinduzi kuhakikisha umeme, kuhakikisha wananchi wengi sana wanarahisishiwa maisha kwa kufikishiwa maji. Kwa kweli, kwa hilo Chama cha Mapinduzi wanafanya, serikali ya rais inafanya. Kwa sasa hivi tusiwasikilize hawa wapinzani wanaopiga kelele.
Kwa hiyo ndo anasema ndo mmiliki viwanja vingi zaidi.
Hapana, ni kwa sababu ya vipato. Huwezi ukasema wanamiliki viwanja vya serikali, hamna mradi huo.
Kumbe wana mshiko mwingi.
Mr. Sam, iko hivi. Kwanza asitoke nje ya mchezo. Sawa. Tunapozungumzia kwamba zile mali, umeona?
Ina maana Chama cha Mapinduzi ana kipato kushinda serikali. Serikali inakusanya kodi, kila kitu. Serikali inafanya yale mapato.
Pata misaada nje.
Yaani kwanza iko chama yenyewe kinapata ruzuku kutoka kwenye serikali. Ina maana ile ruzuku yaani ikafanya kazi kubwa kushinda serikali.
Ndio maana
Kama Chama cha Mapinduzi kina uwezo wao kuzalisha wakawa na mali nyingi kushinda serikali, kwa nini wanashindwa hiyo hiyo serikali inayoongoza ikawa bora ikafanya vijana wakapata ajira? Au nchi nzima kama kuna umeme, kuna maji, kwa nini miaka 60 vitu tunazungumzia leo? Ambao leo tukiona hata kuna nchi ambazo tuliwahi kuzitangulia kupata uhuru, umeona? Wanaishi vizuri, watoto wao sasa hivi washatoka mfumo wa kuandika na makaratasi, washaenda kwenye teknolojia ya kisasa. Ukienda Rwanda sasa hivi wao washaanza kutengeneza magari. Sisi hapa gari yenyewe ni ile ya Masudi Kipanya ambayo haiwezi hata kwenda kilomita 5. Wewe utazungumzia watu watu washaishiwa pumzi muda mrefu sana. Yaani na pili kuna hoja akasema kwamba wao wanapewa ridhaa na wananchi. Wananchi wapi wanapewa ridhaa? Kwani nchi ina uchaguzi sasa hivi? Sasa hivi mtu ana focus kwamba nikishinda ndani ya Chama cha Mapinduzi, umeona? Nikishinda ndani ya Chama cha Mapinduzi huko nje ya mle, imesababisha viongozi accountability imepungua au imeondoka kabisa. Umeona? Kwa mfano ukija ukiangalia hata juzi kwenye zoezi la uandikishaji tu. Mfano tu mdogo. Kwa ukiangalia kwa watu ambao wanafuatilia mataifa mengi, ukiona nchi yoyote wananchi wake wanaanza kupuuza mchakato wa uchaguzi, bro, kaa kujua tunapokwenda sio pazuri. Kwa sababu ukiona kwa mfano wananchi kwa mfano sasa mimi nikiwa mwenyekiti labda wa mtaa au wa kijiji, kesho akina Sam na Elia mkinichoka, tutasema tutasubiri baada ya miaka yake 5, tutafanyaje?
Tutamuondoa.
Tutamuondoa kwa kutumia sanduku la kula. Sasa hivi wananchi wamesema hata tukipiga kula hatuwezi tukafanyaje? Tukamuondoa. Kwa sababu gani? Ya mfumo tayari CCM wamesha ubaka wote. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku kitakachokuja kutokea, sasa hivi washaanza kupuuza watu kwenda kujiandikisha kwa sababu hawana imani wanayemchagua hawezi fanya kuchagua, hawezi kushinda. Umeona? Kwa hiyo kinachofuata itafika kipindi kwa kuwa kwenye boksi tumekushindwa, watu watatafuta njia nyingine ya kukuondoa.
Oho.
Sababu za wananchi kupuuza ni kwa sababu wananchi wanawatazama viongozi wa siasa. Naomba nikiri kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni mtu mwenye influence na watu wengi wanamtazama. Ni kwa sababu ya kelele ambazo wanazifanya kuwapotosha wananchi. Wananchi wengi sasa hivi hawajiandikishi kwa sababu ya kelele zenu. Kelele za ajabu ajabu ambazo hazina mada ya msingi, mara no reforms, mara nini. Kelele hizo zinachanganya sana wananchi. Na sisi sasa hivi mnawazuia kujiandikisha, si ndio? Kwa sababu hawajatoa mawakala.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Umezisikia na mambo yalivyo bana, wachonga ngenga wamezichonga ngenga kweli kweli, na kubwa zaidi kuhusiana na hili ni kweli yanatengenezwa matatizo ili yatatuliwe. Yalikuwa ni mitazamo yao ambayo wenyewe wamechangia kutokana na kile ambacho wanakiamini na si msimamo wa kituo au mtangazaji. Ni maoni yao binafsi kwenye kile ambacho wanakiamini, si ndio maana yake? Au bwana Mchungu unataka kungengelesha na wewe kwenye hilo eh? Haya, karibu sana kwa wale ambao pengine ndio kwanza kabisa unaungana nasi. Hii ni Super Breakfast EastAfricaRadio bana, tutakuwa nawe mpaka 3 kamili asubuhi. Mengi mazuri tuko nayo hapa na mengi mazuri umeyasikia. Nitafurahi zaidi kama utaniandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari yetu ambayo ni 0683 80 29 66, kupitia nambari yetu ambayo ni 0683 80 29 66. Fanya hivyo, nitasoma ule ujumbe wako mfupi wa maandishi ambao utakuwa umetuandikia. Lakini kumbuka pia tuko live sasa hivi kupitia YouTube channel yetu ambayo ni EastAfricaRadio. Ukija pale ukiniandikia ujumbe wako nitausoma kama ambavyo amefanya baadhi ya wadau hapa. Nimekuona Anosiata ukisema wewe mtu wa CCM ni muongo sana, hakuna umeme Tanzania unaingiziwa kwa shilingi 25,000, hakuna. Ye sasa Anosiata naye ameenda kwenye ngenga. Na tusema na kama unatamani ngenga basi unaweza kutoa maoni yako hapo. Bwana vipi hapo? Sikupati hapo. Taratibu. Kwa hiyo sasa bana, nawe kama unatamani kutoa maoni yako Kama Nosiata unaweza kutembelea pale YouTube ukatuandikia, mimi nitasoma. Lakini pia nimekuona rafiki yetu Jonas Patrick kupitia YouTube channel yetu umetuandikia hapa. Yani jamani, mmenikumbusha mbali. Askofu amemtaja hapo, aliwadanganya wananchi wa jimbo la, amelitaja kuwa atawanunulia boti ndogo za uvuvi mpaka leo, lakini hakuna dalili. Inabidi atubu kwa Mungu na wananchi wake kwa uongo. Bwana yeye amemzungumzia Askofu Gwajima ahadi aliyoitoa pale Kawe wakati tunazungumza kwenye wino mzito kwenye magazeti, maana tulikuwa tunapitia story mbalimbali. Sasa Jonas Patrick anasema tumemkumbusha kule katika masuala yale ya ugombea. Dickson Kiswaga pia nimekuona ukituandikia vile vile ujumbe wako. Naomba nikirudi nitasoma hizi zote ambazo umetuandikia YouTube pamoja na wengineo. Na unatamani nisome ujumbe wako, basi nenda YouTube pale East Africa Radio, tuko live kabisa, ukiniachia nitasoma ujumbe wako vizuri na tuone maoni yako katika yale yote ambayo tumeyapitia.
96.8 EastAfricaRadio Musoma.
Together tunawakilisha.
EastAfricaRadio.
Yo, my punch BMB hapa. Yo, it's Mbiu the storyteller from Soul Generation Nairobi, Kenya.
Kama kawa kama Nyandu Tozi Wozi
Raka RADO Rado.
Yeah, it's your boy Rasco Sembo hapa, au sio? This your boy Senator Worldwide.
Stop at the rhyme maker, the bad rapper, the bad chatter, the acid, Dan Dada. Unasikiliza East Africa Radio, broadcasting live and direct from Dar es Salaam. Dar es Salaam. Tune in.
Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill. Dakika 0 tu.
Tunarudi.
Oh yeah. Kilivyoisha bando kakiweka kando na kupita mambo. Kiwashe, tunakwambia kiwashe. Yeah, ama kina changamoto kinahitaji maboresho. Azam TV tuko hapa tukiwashe. Leo tukiwashe.
Kiwashe kisimbuzi chako cha Azam TV sasa na uendelee kufurahia mambo kemkem kama vile habari, burudani, tamthilia, makala mbalimbali, michezo, ligi za ndani na nje, vipindi vya watoto, comedy, reality shows, sinema zetu na cartoons. Azam TV, kiwashe.
Azam TV, burudani kwa wote.
We got the DJ Dare.
DJ Dare.
Mimi ni professional.
DJ Dare.
EastAfricaRadio DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits. Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good music.
EastAfricaRadio. All hits.
Hakika hii ni East Africa Radio. Karibu sana muungano mwenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pengine ndio kwanza kabisa unaungana nasi. Uko nami John Lawrence Bokela, yuko pia Godfrey Mchungu hapa, baadaye Samson Charles pia utamsikia hapa kwenye kibiashara zaidi, alafu tunakwenda nawe mpaka majira yale ya saa 3 kamili asubuhi. Shukrani kwa kuichagua East Africa Radio kuwa kituo chako bora kabisa cha matangazo kila unapoitwa leo. Tunashukuru pia kuichagua Super Breakfast bana, sisi ndo tumekuwa tunasema ni kipindi bora Afrika Mashariki na Kati mpaka duniani. Jomba Exaudi anakuambia hata wakati mwingine kwenye mapigano kule wasibidi wasitishe mapigano kwanza, wasikilize bwana huko YouTube.